Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wangu wa Saadat TV popote ulipo, leo tuko hapa Shamsi Maarifa Islamia hapa jijini Tanga hapa ndio tumefika na tunazungumza na mashehe mbalimbali, tutazungumza na mashehe na wanazuoni na masharifu wako wengi wamefika, wengine kutoka Mombasa, wengine kutoka hapa hapa Tanga, wako hapa Shamsi Maarifa kwenye uzinduzi wa marehemu Shekhe Mohamed Bakari. Hapa kuna kuba yake utaiona, wala mna shida. Tukitoka hapa ndo tunaenda kwenye sehemu ya tukio. Kwa hiyo karibu sana, endelea kunifuatilia. Kuba ndo iko huko, iko huko. Kwa hiyo karibu sana, karibu mtazamaji wangu wa Saadat TV, ndo tunakwenda sasa kwenye kuba ya Mohamed Bakari. Tuko Shamsi Maarifa Day hapa leo, kama unavyoona watu wamejaa kweli kweli. Mashekhe mbalimbali, maulama wamekuja hapa katika uzinduzi huu wa Sheikh Maarifa na wametoka katika kuba kama unavyoona wanashuhudia wanatoka kwenye kuba. Fuatilie mtazamaji wangu wa Saadat TV, yani kama unavyoshuhudia kwamba watu wametoka kwenye kuba, mashekhe mbalimbali wametoka hapa, walikuwa wamekuja kuomba dua hapa na kutaka radhi hapa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama unavyoona hapa unashuhudia mashehe mbalimbali wanaendelea kutoka hapa na kumiminika mashekhe maulama mbalimbali, lakini pia kuna watu wakubwa hapa kama unavyowashuhudia ni wengi kabisa, unawashuhudia ni watu wanatoka hapa, mashekhe mbalimbali wanapeana mikono, wametoka hapa wakubwa wakubwa, na unaona wanaelekea hapa kwenye sehemu hapa ya mapumziko. Mashekhe mbalimbali wanakuja hapa, wanakuja kusalimia na wanakuja kukaa hapa kama unavyowashuhudia mtazamaji wangu wa Saadat TV. Shuhudia hii kama unavyoona mashekhe mbalimbali unawashuhudia wako hapa wanaendelea kupeana mikono na kupeana taarifa hapa na wanatoka hapo katika kuba hilo hapo, angalia hapo, hivyo ndo ilivyo katika shughuli hii kubwa kwelikweli ambayo inapatikana hapa Tanga, na mashekhe mbalimbali wamehudhuria katika shughuli. Salamu alaykum.
Asalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali shekhe?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah.
Kwa jina unaitwa nani shekhe?
Naitwa Mahmud Ali Kusa, mimi ni mwalimu natoka kule Dodoma.
Unatoka Dodoma.
Naam.
Kikubwa haswa kimekufanyia kufika hapa?
Kikubwa hapa ni kuja kuadhimisha elimu pamoja na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini na pia nakuja kuwazuru mashehe zetu sababu wamefanya kazi kubwa ya dini mpaka hapa tulipofika ni kwa sababu yao wao.
Mashallah.
Huko tulipo tunafanya kazi ya dini ni kwa sababu ya wao. Hivyo tunawaombea Mungu kwa kazi kubwa walioifanya, lakini na hao waliokuwepo pia tunaendelea kuwaombea Mungu ili kazi ya dini iweze kwenda mbele.
Asante sana.
Asante sana.
Naam Sheikh, salamu alaykum.
Salaam, hali yako?
Vipi hali bwana?
Alhamdulillah.
Kwa jina unaitwa nani Sheikh?
Naitwa Isa Ramadhani Hassan.
Ndio.
Kwa jina linalofahamika kwa chuo hiki ni Isa Chuchire.
Wewe bwana ni mkazi wa hapa au?
Mimi ni mkazi wa Kondoa.
Aha.
Naam.
Wewe ni mwanafunzi wa hapa?
Naam.
Wa muda mrefu sana. Ehe, unamzungumzaje mudiri tangia kabla uhai wake na mpaka alivyoondoka mbele
hapa? La kuzungumza hakuna, kikubwa tu ni sema ni neema zinaendelea kutoka neema, kama unavyoona hali ya hewa hii, hali watu ndio kama hivi wenyewe hawapa, lakini mambo Mwenyezi Mungu analeta rehema zake, mambo yanakuwa ni mazuri zaidi. Na Mungu kwa baraka za Mtume na Mwenyezi Mungu na baraka zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo yatazidi kuwa mazuri zaidi.
Watazamaji wa Saadat TV wanataka kujua leo kuna tukio gani kuanzia leo mpaka kuendelea.
Yani hapa leo unavyoona hivi watu wanavyoanza kuingia na wanaendelea kuingia mpaka hadi siku ya kilele, siku ya tarehe 10 ndio utakuwa mwisho.
ndio ndio
Lakini hapa kuanzia leo utaona kutakuwa na msafara kwenda mjini, maandamano makubwa kwenda kuwazuru mashehe na Sheikh Sero. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kikubwa ni kwa ombeeni nyinyi mzidi kuja.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Naam, mtazamaji wangu wa Saadat TV, kama unavyoona watu dua zinaendelea, lakini pia wanatoka kwenye kuba mashehe mbalimbali wanataka fadhila hapa kwenye kuba hii, unawaona wanatoka na kuwashuhudia mashehe mbalimbali, watu wanatoka kwenye kuba. Kuba yenyewe hii unaona watu wanagombania kwenye kuba kama unavyoona katika kubusu kwenye hili kuba. Nashuhudia mtazamaji wangu wa Saadat TV, watu wanabusu, wanabusu ndio kikubwa ambacho watu wamejia hapo kama unavyoshuhudia, watu wanataka rehema zao. Shuhudia mtazamaji wangu wa Saadat TV, kama unavyoona watu wanataka rehema, wanataka fadhila katika haya kumwombea Mungu, lakini pia vile vile wewe wenye shida zako, wa matatizo yako, kama unavyoona wako hapa watukufu wa Islamu kwenye makuba haya mawili. Muhammad Bakari alikuwa amefariki hapa na katika kaburi lake ndo hili hapa ile unashuhudia. Lakini tunatoka nje, kuna mashehe mbalimbali tunaendelea, mtazamaji wangu tunaendelea, kuna mashehe mbalimbali wamefika, maulama makhudidi ni wengi kweli kweli, wametoka sehemu mbalimbali kweli kweli, yani watu wengi ambao huwezi kuwatambua. Lakini bwana shehe, salamu alaykum. Vipi hali bwana?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani mashehe?
Abdul Fattah Hussein.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Wa Shams Maarif Hapa.
Hapa hapa. Kikubwa hapa kuna nini? Mtazamaji wangu wa Sadat TV anataka kufahamu kikubwa ni nini kuanzia leo na kuendelea, anataka kufahamu.
Mwalimu, kwa leo ni sherehe za kuadhimisha elimu.
Ndivyo.
Na tunashukuru kwa kuadhimisha elimu.
Na baada ya kesho na kuendelea mpaka kilele.
Mpaka kilele, alhamdulillah, kutakuwa na sherehe mbalimbali na mawaidha mbalimbali. Naam, na mwalimu.
Aha. Asante bwana. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa Alhamdulillah.
Vipi hali Sheikh? Kwa jina unaitwa nani bwana?
Kwa jina naitwa Mahamudu Juma Kilala.
Ndio.
Ndio.
Unatokea wapi?
Natoka Dar es Salaam.
Unatokea Dar es Salaam.
Ndio.
Kikubwa kimekuleta nini hapa Sheikh?
Imenileta ni khair, kutafuta khair za Allah.
Ala. Mashaallah.
Ndio.
Na unajivunia nini katika hili?
Najivunia katika kuwa Muislamu. Hilo linatosha kujivunia.
Shukrani.
Ni mazalio Muislamu na niko kwenye Uislamu na ni muumini.
Mashaallah.
Ndio.
Kama unavyosikia mtazamaji wangu wa Sadat TV, mashehe mbalimbali hapa wamehudhuria, wanataka kheri hapa na wamefaidika kweli kweli, lakini wako wengi, tupate angalau hata moja moja kutoka Sheikh. Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Nashukuru kwema.
Habari za siku?
Tunashukuru bana.
Mwalimu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan Othmani Shekiangio.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Soni Lushoto.
Aha.
Aha, ndio.
Na umefika lini hapa?
Hapa nimehudhuria tangia jana.
Tangia jana. Unajisikiaje kwanza kufika kwenye eneo kama hili?
Nasikia katika eneo hili kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia eneo la ilmu kuja kusherehekea ilmu.
Ndio.
Ni eneo ambayo umma mwingi unamiminika katika maeneo haya kwa ajili ya kupata baraka za mashehe zetu.
Mashaallah.
Na vile vile kwa ajili ya kuombeana kheri.
Aha.
Ndio jukumu maalum ambalo limetoa majumbani kuja huku.
Ama sivyo eh?
Kwa ajili ya lipi la kwa ajili ya hili.
Tumenufaika katika hilo inshallah.
Na nyinyi tuwaombeeni dua Mwenyezi Mungu awafikishe inshallah.
Asante bwana.
Amina inshallah.
Asante mtazamaji wa Sadat TV, lakini kuna mashehe mbalimbali tunaendelea nao waliotoka mbalimbali. Naam Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah bwana.
Habari za siku?
Habari za siku nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Unaitwa Sheikh nani bwana?
Naitwa Sheikh Jumanne Ramadhani kutoka Singida.
Aha.
Naam.
Cheo chako Sheikh?
Mimi ni mwenyekiti wa taasisi ya Tarikatul Qadiria Azikia Aljailania ndani ya mkoa wa Singida.
Mambo mazuri, tumekutana na shekhe mkubwa kutoka Singida. Yani wamekuja hapa, kilichokufanya wewe uje hapa ni nini Sheikh?
Ni hizi sherehe ambazo zinaendelea hapa, lakini jana tulikuwa pale Majani Mapana.
Ndivyo.
Ndio tumekesha usiku kucha na ndio leo tumehudhuria hapa.
Aha.
Naam bwana.
Kuna faida kubwa inapatikana.
Faida kubwa sana, ni baraka nyingi sana kuja kuwatembelea mashehe zetu, walimu zetu, ni faida kubwa sana bwana.
Watazamaji wa Sadat TV wanataka kufahamu ni kitu gani ambacho wanatakiwa kujifunza kutoka kwako au kutoka kwa hawa mashehe.
Ni kitu ambacho tunatakiwa tujifunze sisi kwanza, tuwalete wanafunzi wetu, watoto wetu sehemu kama hii ili waweze kupata elimu, lakini waweze kupata malezi mazuri ndani ya kwa viongozi wetu.
Ni sehemu gani hapa wanataka kufahamu? Kwa jina panaitwaje?
Hapa panaitwa Shamsul Maarif.
Mtazamaji wangu wa Sadat TV kama ulivyosikia, lakini pia kuna mwingine hapa. Sheikh, salamu alaykum.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah bwana.
Kheri.
Khair kabisa.
Unaitwa nani Sheikh wangu?
Mimi naitwa Adam Ramadhan.
Adam Ramadhani.
Ni khalifa kutoka Singida mjini.
Bwana, chuma chengine tumekutana nacho, khalifa kutoka Singida mjini. Ni kitu gani kimekufanya ufike hapa na umefika lini?
Mimi nimeingia tangia juzi.
Ndio.
Lakini nilikuwa kwenye mahfali katika hadhara ya Said Abdul Qadir katika Zawia Majani Mapana.
Ndivyo.
Kaendesha hiyo hadhara jana.
Ndivyo.
Kuamkia hii leo. Basi tukaona nako tufike hapa mahala patukufu.
Ndivyo.
Kupata baraka bwana kubwa hapa.
Ndivyo.
Ndio tumehudhuria kujumuika na bwana kubwa hapa.
Ulipata bahati kuingia Kuba?
Nimepata kuingia.
Aha.
Inshallah nimepata sharafu kwa bwana mkubwa.
Asante bwana.
Naam.
Watazamaji wangu wa Sadat TV wanataka kuelewa na kufahamu.
Naam.
Nini faida ya haswa wewe kuja hapa?
Mimi bwana, kikubwa kilicholeta hapa hususan kupata tasharafu ya bwana wakubwa waliyepita mashekhe zetu, kupata baraka zao, elimu zao, kama alivyotuelekeza Mtume, kufika kwa bwana wakubwa unapata utukufu na siri kubwa unapata.
Ndio. Ndio.
Elimu ndio chimbuko la elimu katika sehemu kama hizi. Ni muhimu sana kufika watu sehemu mbalimbali, yahitajika watu wafike waweze kupata utukufu. Uweze kufika sehemu kama hizi ukatoka hivi, lazima kuna faida unapata inshallah.
Asante sana.
Naam.
Basi nikutakia kila la heri. Na utakuwepo mpaka lini hapa?
Amin. Inshallah, nadhani Mungu akijalia mpaka mwisho wa mahafali tutajumuika wote inshallah.
Asante bwana.
Amin.
Shukrani.
Shukrani.
Shekhe, jambo la mwisho kabisa.
Naam. Mimi jambo la mwisho ni Nashukuru sana.
watazamaji wangu wa Sadat TV.
Sisi tunasema hii ndio imefunguliwa leo.
Ndio.
Kwa hiyo popote watu walipo wahudhuria hapa ili waje kujichukua mambo mengi hapa.
Aha.
Naam Sheikh.
Asante sana.
Yes, inshallah.
Shukrani.
Mashaallah.
Mtazamaji wangu wa Saadat TV, mashekhe mbalimbali wakitoka Singida, kuna makhalifa hapa, lakini kuna mwenyekiti hapa, tumezungumza nao hapa wakichache, na kama unavyoona bilamu yao hiyo hapo kutoka kule, maana yake hawa ni watu ambao wa dini. Naam shekhe, naam shekhe, ni watu wa dini. Oh, mashallah, nani nilikuwa namtafuta kweli kweli, Sharifu. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimepata bahati mtazamaji wangu wa Saadat TV kukutana na Sharifu na nilimuona katika tukio ambalo limefanyika usiku wa jana kuamkia leo, na amezungumza vya kutosha sana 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 sana, lakini leo nimekutana, wacha hata na mkono wako nikushike kidogo sana. Naam, karibu ujitambulishe jina lako, lakini watazamaji wa Sadat wanataka kufahamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina naitwa Yahya Maulana kutoka Mombasa, Kenya. Nimehudhuria katika jalsa ya watu wa kheri, watu wakubwa, na kikubwa ni kuja kupata baraka zao, na tutoa mwito kwa talabatul ilmi, kwanza wafanye subra kwenye kusoma.
Asante.
Pili, mafanikio ya mwanafunzi ni kutambua thamani ya watu wakubwa, Sawasawa wakiwa wako duniani ama washaondoka.
Inshallah. Naam.
Bali wakishaondoka ulimwenguni ndio tuwaheshimu zaidi kuliko wakiwa tuko nao. Hakuna jambo la mpatia mtu baraka zaidi kama kufanya ziara.
Ndivyo.
Na tumekuja kufanya ziara ya bwana mkubwa Sheikh Muhammad Abubakar, ambaye sisi kule kwetu tumemwona Ustadh Muhammad Albidhi kwamba amemkubali ni mwanachuoni.
Ndivyo. Ndivyo.
Hatutoona sisi mwanachuoni kama Ustadh Muhammad Albidhi.
Ndivyo.
Na maadamu umetuambia huyu ni mwanachuoni, ili alina mjadala.
Mashallah.
Sheikh Muhammad Abubakar ni mwanachuoni baada ya shekhe lake Muhammad Ayubu.
Ndivyo.
Mwenyezi Mungu awarahamu, atupatie baraka zao, atupatie nafahati zao, atupatie siri zao.
Allahumma amin. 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 Amin.
Waqbalu ahla ziyara, la raja wa khidkhali, wa fi ribha tijara, wakrimu lilwasili, walfasallu aina shara, wal habibi almursali, wa alihi ni'man namara, wa sahabi kummali.
Amin. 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 Amin.
Allahumma zuqna fahma an-nabiyyin, wa hifdha al-mursalin, aghnina bil ilmi, zayyina bil hilmi, akrimna bit taqwa, jamilna bil afiya, برحمتك وانت ارحم الراحمين.
Amin. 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 Amin.
حياة في نفسي يا رب، فاقضي يا خير قاضي، واري السر وقلبي من لذاها والشواذ، في سرور وحبور، وإذا ما كنت راضي، فالهنا والبست حالي، وشعاري ودثاري، قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري.
Amin. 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 Amin.
والسلام عليكم والعفو منكم.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, yani hapa shekhe tuna kabla ya kufunga kipindi chetu, samahani bwana Sharifu, nataka angalau nipate picha yako moja, lakini nafunga kipindi ikiwa ni mbele yako, ni fadhila kubwa sana kwa sababu sikutarajia kukutana na mtu kama wewe Sharifu, si mchezo.
Mimi ndo napata fadhila kuhudhuria jalsa hino.
Lakini pia hiki chombo ndivyo
Kuna mahali ukienda si kwamba peleka kitu wewe. Na naona ajabu ya watu wa Tanga, kuna wengine wako mitaani warangaranga wakati tufanya shughuli kubwa kama hino.
La ilaha illallah.
Ilitakiwa kuja hapa kushinda hata Maka.
Asante bwana.
Kwa sababu ni mahali ya kupita nauli, hapahitaji usafiri, hapahitaji pasipoti. Watu mitaani warangaranga kule wakati tufanya mambo makubwa hapa. Nyinyi nafikiri mwashuhudia kwamba kuna watu kutoka huku wanapaka mamri kufanya ziara. Lengo lao ni nini?
Kupata faida.
Wataka pesa kule, wataka biashara, Wataka baraka za watu wakubwa.
Hapana, kupata faida. Asante.
Leo baraka mnazo hapa na msichukui. Mwenyezi Mungu atie kofila fahamu, mjue ule ukubwa wa watu wenu inshallah.
Amina.
Jamii mwanzo wa kupotea, wacha malize. Jamii mwanzo wa kupotea ni kuvundwa moyo kwamba nyinyi jamii yenu haina watu wakubwa.
Asante.
Watu wakubwa utawajuaje? Ni nyinyi wenyewe muwakuze wale wakubwa wenu. Sheikh Muhammad Abubakar huyu ni mwanachuoni kupigiwa mfano katika Afrika Mashariki. Leo watu wako hapa hapa hata habari hawana. Hii ni msiba mkubwa, na elimu iliyoko hapa na haku msiba mwingine. Elimu iliyoko hapo ukipiga hesabu vizuri, wanakuja kuchukua wingi ni wageni kuliko wageni wa hapa mjini. Hii matatizo makubwa sana. Sasa ili elimu ibakie katika miji yetu, ni kwanza watu waelewe hivi vituo vya elimu, walete watoto waje wasome.
Asante.
Pokea elimu.
Shukrani.
Si elimu ya kwenye kompyuta, elimu ni ya talaki. Wewe hapa shekhe hapa, na ndio ina baraka. Tumeletewa mambo ya kipuzi sana siku hizi, unasoma kwenye kompyuta, mtihani kwenye kompyuta, elimu ile haina baraka. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, elimu kwa Jibrili amechukua kwa talaki, yeye hapa na Jibrili hapa.
sallallahu alaihi wasallam
Sisi si watu wa sunna, sisi ni ahlu sunna, sisi ni wajita ansari sunna. Kwanza sunna ya kwanza ni hiyo, kwenye kusoma kuwe na talaki baina ya mwanafunzi na shekhe lake. Leo tuambao tusome kwenye kompyuta, tusome online, mtihani online, wallahi mambo ya kipuzi ama kwamba hayana maana. Mungu atujalie kheri inshallah taala. Mimi nilikuja kuchukua, sija kupeana chochote hapa inshallah.
Hiki chombo kinaitwa Saadati TV.
Naam.
Kinapatikana online kwenye YouTube.
Naam.
Na makao makuu iko jijini Dar es Salaam.
Naam.
Na kinamilikiwa na Darwesh Idi Mubarak.
Nimeona jana nafikiri yule.
Ndio mkurugenzi mkuu.
Yule pale.
Ndio mkurugenzi mkuu.
Hata mimi pia nimesubscribe ili nipate faida kupitia chombo hichi. Na jana pia nilitoa kalima kidogo kule katika dhikri. Mungu atakabalia inshallah.
Mombasa huko mambo yatakuwa mazuri na Sadat TV.
Sana, nitaitangaza.
Asante bwana.
Kule tuna Al Ihsan TV, tuna Badawi TV, tuna Al Muqaddim TV, ziko nyingi.
Shukrani.
Lakini hizo ndio kidogo ziko top, lakini na Sadati pia nitaipigia debe sana watu waiangalie, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba itangaza twarika yetu ya Baalawi.
Asante bwana.
Inshallah, shukrani.
Jazakallahu khair. Shukrani. Naam, Sharifu kutoka Mombasa, lakini kuna makamu shekhe. Makamu shekhe. Naam. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi.
Tafadhali angalau watano neno moja tu nikumbe radhi.
Allahu akbar.
Mbele ya mashekhe hapa maulama, lakini wewe ni mtu mkubwa katika sisi hapa, tafadhali.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, kwanza nishukuru kuwa mmoja katika wengi tuliokuwa hapa, na kama alivyosema Sharifu hapa, hakuna tulichokifuata zaidi ya baraka za bwana mkubwa huyu aliyokuwa hapa na vyote vinavyopatikana hapa. Kikubwa tuyashike, amesema maneno mazito, na tumuombe Mwenyezi Mungu zile baraka za bwana wakubwa hawa ziwe na sisi muda wote, na hizi elimu ambazo wale tumekuja kusoma zitunufaishe, sio tutoke tena alafu tunakuwa kama sio watu waliokuwa wamesoma. Kikubwa ndio hicho, Mwenyezi Mungu atunufaisha kwa nafahati zao. Allahumma anfa'na min nafahatihim wa min barakatihim wa asrarihim wa ulumihim ya Allah ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Alhamdulillah.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam. Asante sana sana. Na mtazamaji wangu wa Saadati TV popote ulipo duniani, tulikuwepo hapa katika kuba ya Muhammad Bakari hapa Shams Maarifa Tanga. Ndio narusha matangazo haya. Nyuma ya kamera Bwana Masawe wewe, na mimi Yusuf Isa Kanokole, na hii ni Saadati TV. Bye bye, wakati mwingine, asante sana.